Kutana na nabii kutoka Arusha, Tanzania, anayeona, anayetabiri na kufungua.
Saidie. Niko tayari unisaidie. Niko tayari unisaidie. Sema mwanaume, niko tayari unisaidie. Niko tayari unitendee. Niko tayari unifungue kwa jina la Yesu. Naitwa nani?
Arnold.
Nasikia sauti yako inasema, Mungu wa nabii, ninaomba unipe kazi.
Ndio.
Ninaelewa?
Ndio.
Ni kazi gani unayoitaka?
Ya utalii.
Njoo kaichukue. Walitaka kukua lakini ufi. Nanielewa? Walitaka kukua lakini hautakufa. Nanielewa? Mungu wangu anakuponya leo. Pressure yako inarudi kwenye hali ya kawaida. Magonjwa ndo yamekwenda hivyo. Yaani ndo kwa heri. Simama. Simama, umepona. Simama. Simama. Simama, mama, wewe ni mzima. Twende, simama. Simama, Mungu amekupa miguu yako mwenyewe. Simama. Simama, usiwe na mashaka. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi mama, usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka, njoo niangalie mimi. Achana na magonjwa, njoo niangalie mimi. Twende, umepona. Twende, wewe ni mzima. Twende, twende, wewe ni mzima mama. Twende, wewe ni mzima. Twende. Twende. Twende, walikukunja kunja miguu, twende. Twende, wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Twende, wewe ni mzima. Twende, umepona, niangalie mimi. Twende, umemshinda adui. Umemshinda adui. Simama mwanaume. Naona kuna mtu ananyang'anywa vazi lako la kazi.
Ndio baba.
Kazi. Nyuma limeandikwa ufundi. Naona ananyang'anywa mtu, anavuliwa mtu, alafu unavalishwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amina baba.
Na baada ya kuvalishwa, leo ni siku ya Alhamisi, sababu siku 14.
Sawa baba.
Unanielewa?
Ndio.
Kuna simu zitaingia za contract kubwa. Usiangalie wewe ulivyo. Unanielewa?
Ndio baba.
Usiangalie wewe ulivyo.
Nilivyo.
Narudia, kuna mtu alivaa vazi lako na alilivaa kwenye miradi mbalimbali ambayo mlishiriki kuifanya. Yeye kwa sababu anajua giza, akalichukua vazi lako lililobeba hatima yako, yeye akalivaa. Lakini sasa namuona leo malaika anamvua, unavalishwa wewe.
Amina.
Unanielewa?
Ndio baba.
Unanielewa?
Ndio.
Kuna contract utaanza kuzipokea. Huwa unafanya kazi gani?
Fundi wa kusuka nondo.
Haya, njoo. Leo hapa. Dhoruba zilizomo kwenye maisha yako na kwenye boma lako leo zinamalizwa. Na ni mara nyingi sana umeliombea hili jambo, lakini kama halijapata ufumbuzi. Na maeneo makuu wamekuzuia muda mrefu sana. Eneo lako la fedha, eneo lako la familia, eneo lako la ndoa. Sasa leo Mungu anakurejesha na anakufungua dakika hii, saa hii.